Nakwambia ni ngoma tamu kabisa. Mara yangu ya kwanza kusikiza hii ngoma, msikilizaji, nilisikiza mara 6 kwa YouTube kwa sababu ni ngoma bado haijakuwa released. Nafikiri kwamba sasa hivi inakuwa released na leo ndio mara ya kwanza inachezwa hapa Radio Jambo. Ni ngoma ambayo imeimbwa na msanii kutoka maeneo ya Pwani, ako hapa studioni pamoja na producer ambaye kwanza kabisa ningependa kumkaribisha sana Radio Jambo kwa sababu ni jamaa ambaye alinigundua mimi nikiwa msanii na pia kanikuza nikafika mahali nimefika siku leo.
Yes.
Kwa hivyo ningependa kumtambua sana gwiji producer Bwana Tedd Josiah.
Vipi boss?
Karibu sana Radio Jambo.
Nashukuru. Na kabisa karibu 20 boss.
Miaka nyingi. 20 years Bwana Ghost.
20 years, yes.
Unaona vile tumekuwa wazee.
No, mimi nakumbuka sana, hata nikikumbuka ngoma yako Unbwogable, na usikia pale ukizungumza Tedd Josiah and you are unbwogable. Na nimefurahi sana kukutana naye Tedd Josiah, na kwa namuona kwa runinga, picha tunakutana mara moja moja, lakini tumepoteleana. Lakini la muhimu nashangaa, huu bwana ukimwangalia ni kama jamaa na miaka 25 bana.
Bado ni kijana
Yaani bado ni kijana, mwili nani anapandikizi la mwili. Hii ndio Watanzania wanaita jamaa anapandikizi la mwili.
Ala.
Anyway, karibu sana Tedd Josiah.
Asante sana, mimi nashukuru sana, ni Mungu ndio ameniweka hivyo hivyo. Yes.
Hizo miaka zote umekuwa ukifanya mambo gani?
Nimekuwa busy mimi kutoka 2007 niliondoka kidogo, niliachana na muziki kidogo nikaenda Ulaya, UK, nilikuwa naishi London nikisomea mambo ya filamu na animation. Kisha nikaanza kusafiri sana. Nilikuwa naishi Nigeria, South Africa, London, niki set up TV stations hapa na pale. Lakini baada ya miaka pia unajua unaishi kwa hoteli, unasaidia watu wengine, lakini nyumbani hauko. Nikaona ai, wacha nirudi nyumbani niendelee na kazi zangu za kiusanii na mziki.
Za usanii.
Ndio.
Wow, unatambulika sana kama producer ambaye amekuza wanamuziki wengi hapa nchini Kenya. In fact, tunasema kwamba wewe ndio kama mwanzilishi wa urban music hapa nchini Kenya. Unakumbuka wakati wa Hardstone, wakati wa Kalamashaka. Unajua, unakumbuka Kalamashaka Bwana Ghost?
Nakumbuka sana.
Kalamashaka pia uliweza kuwakuza pale.
Ukoo fulani ndio wao, Kalamashaka.
Ni uko fulani Maumau Kalamashaka ndio hao bado. Wakati huo pia Darling P, rafiki yangu Darling P, mbufu mbafio, Gidi Gidi Majimaji,
Ndio, Darling P mwenyewe, mbufu mbafu.
Yes.
Kabisa.
na wengine pale. Labda tupatie tu historia yako ya usanii hapa nchini kidogo tu ili mwanajambo aweze kuelewa umetoka wapi.
Ndio. I see. Mimi nikianza mziki nilianza kama gospel artist mwaka wa 1989. Ni kitambo sana nikiangalia sasa.
89, hey.
Nikafanya gospel miaka miwili, alafu nikagundua ya kwamba sikuwa nafurahia kuwa on stage. Mimi nilikuwa nafurahia sana kukuza wasanii. Hata nikifanya hiyo gospel nilikuwa na produce wasanii wengi sana hiyo time wa gospel. Kisha nikaona wacha niichukue kama career, sababu nilikuwa na miaka 19 hiyo time.
19.
Ndio, nilikuwa 19, just 19. Nikaona wacha niichukue kama career, sababu pia mziki nilikuwa napenda, nilikuwa nafanya graphics, nilikuwa nafanya sculpture nini, so nilikuwa tu kwenye art. Hiyo ndio ilikuwa career yangu. Nikachukua mziki full time. Nilianza kufanya mziki sasa full time kama producer 1993. Na msanii wa kwanza ule nilimproduce ni Achieng Abura.
Oh, Achieng Abura huu mmoja
Achieng Abura huu mmoja, yeye ndiye alinipatia paycheck yangu ya kwanza.
ya kwanza.
Nakumbuka album yake ilikuwa inaitwa Sulwe, ilikuwa ni gospel album. Alafu kisha baada ya hapo nikachukuliwa na studio kubwa ilikuwa inaitwa Sync Sound Studios, ambaye ilikuwa msimamizi wake alikuwa ni jamaa kutoka Mombasa Roots, alikuwa anaitwa Emil Juma. Yeye akani train sasa mambo ya sound engineering, nikaanza sasa production na sound engineering. Kisha baada ya miaka mimi nikaondoka nikaset. Sasa ndio nikaanza kugundua watu kama nyinyi, Kalamashaka, Gidi Gidi, Nazizi, watu wengi sana mpaka nafikiri Sheila Mwanyigha pia ambaye alikuwa pia radio. Nyinyi wote mkakimbia mkaachana na muziki mkaingia kwenye redio.
Mtangazaji kweli. Tukaenda radio.
Badala ya kuchezwa kwa radio sasa mkachukua usukani kwenye redio.
Kweli.
Lakini nimefanya kazi miaka mingi, karibu miaka 26 sasa. Kama mziki za kihip hop lakini unaweka sheng ndani. Mziki za R&B lakini unaweka kidogo Kijaluo. Nyinyi mkaanza kidogo na raga zenyu na makelele zenyu pia, si unaona? Na hiyo ndio ilifanya nikaingia kwa mziki.
R&B. Labda utueleze kidogo alafu uintroduce msanii ambaye umekuja naye.
Ndio. Kwa Kwa kweli SWARNB ni kitu imekuwa Kenya kutoka hata kabla tupate uhuru. Watu kama Fadhili Williams wakiimba ngoma Malaika walichukua beats kama zile za Harry Belafonte ambaye alikuwa ni msanii wa hizo siku ambaye alikuwa anafanya soul, R&B, calypso. Wakachukua hizo beats wakaimba Malaika. Malaika pia ikaenea mpaka ikaenda Ujerumani, Ulaya, ikauza karibu platinum. Mpaka karibu watu wote walikuwa wanajua kuimba Malaika sababu watu kama kina Boney M waliichukua wakaifanya, wakairemake. So mimi kurudi nyumbani 2012 na pia 2013 nilijiuliza mziki ya Kenya mbona imepotea sana, mbona tume mwelekeo kidogo imepotea. Nikaona afadhali turudi kwenye historia yetu, tugundue ni nini walikuwa wanafanya kizuri ambayo tunaweza tukaifuatilizia na tukaikuza. So nikaanzisha record label ambayo inaitwa SWARNB. SWARNB ni fusion ya Kiswahili, R&B, soul, reggae, calypso na vitu kama hizo. Tunajaribu na benga pia. Tunajaribu kuzifuse na lugha yetu ya Kiswahili. Mimi naona lazima tuikuze na tuhifadhi hii lugha yetu ya Kiswahili, lakini pia wasanii wagundue kuandika na Kiswahili, sababu kuna wasanii wengi sana ukimwambia andike na Kiswahili ni sheng ndio inatoka Jos, unajuaga mtu hiyo Kiswahili sanifu inakuwa issue. So nilikimbia mpaka Mombasa nikatafuta wasanii ambao ni watunzi, ni watu ambao wanaelewa mashairi na wanaelewa kutumia maneno. Nikagundua msanii huyu anaitwa Mswazi Masauti ambaye nimemleta studio.
Mswazi. Kama vile nimekujuza msikilizaji, msanii anaitwa Mswazi Masauti na ngoma anaitwa Mahabuba. Na Mswazi Masauti yuko hapa studioni. Karibu sana msanii.
Asante, asante sana, asante sana, nashukuru.
Wow, ngoma tamu kabisa. Pongezi sana.
Asante, asante sana.
Ulianza usanii lini?
Mi nilianza nikiwa na miaka 14, nikiwa Mombasa. Hivyo hivyo kuendelea mpaka saizi.
Sasa hivi uko na miaka mingapi?
Sasa na miaka 21.
21 ndio unatoa mature music like this, ndugu yangu.
Na ni handsome boy, unamwona bana, handsome boy eh?
Pia ni handsome boy. Na nini kufanya uingie kwenye muziki?
Mi nadhani hapo kwetu nilipokuwa nikiishi ilikuwa kumezingirwa na studios, kulikuwa kuna bandi hapo pia ilikuwa wanafanya mazoezi na pia ilikuwa kuna wasanii hapo mtaani. So nadhani pia hiyo ilinivutia zaidi, lakini mi najua ni kama mtu una talent huwa kuna ile kwa tokea tu sababu. Sasa hiyo ilikuwa kama sababu nililetwa karibu na watu wanamuziki nini, ndio nikajigundua kwamba mimi nina hii talent ya usanii.
Na so far umetoa ngoma gani? Ama ngoma ngapi tuseme?
Nilishafanya ngoma nyuma, lakini kwa SWARNB hii record label mpya nimefanya hii ngoma moja na lakini ziko nyingi yani kwa studio bado hazijaisha, but hii ndio ya kwanza tumerelease, lakini nyuma ilikuwa nishaifanya fanya song
Zile za mtaani tuseme.
nika release but hazikufanya vizuri hivyo.
Na kwa sababu umesema unaishi Mombasa. By the way umesema mtaa gani?
Mimi ninatoka Mombasa, Bamburi, Kisauni, yeah.
Oh, Bamburi. Kisauni Bamburi, eh. Na ilikuwaje ukajuana na bwana veteran producer mkubwa kama Tedd Josiah? Kwa sababu wasanii wengi especially kutoka maeneo ya pwani huwa wanalalamika sana kwamba kwanza muziki zao kuchezwa huku Nairobi inakuwa ni shida, ama labda kupata wale producer inakuwa ni shida.
Mkweli. Mkweli.
Wewe ilikuwaje?
Mimi nadhani Mungu yani anipenda pia. Kwa sababu yani kuna mtu tu yani alishare nyimbo yangu alafu Tedd akaisikia kupitia Facebook. Sasa akafikiri ni ngoma ya huyo mtu aliyeshare, lakini kumbe sie. Huyo jamaa ndo akamwambia ni msanii tu yuaketi huku Mombasa. Ndio ikabidi jamaa akanitafuta akaniunganisha na Tedd.
Na
Sana ni wasanii siku hizi hawazingatii mambo ya package. Unaelewa? Msanii ashapata mihela mihela kidogo hapa na pale, ananenepa, mafanzo anashangaa mbona hata hizi rukaruka kwa stage, ananiambia mimi nitupe mikono juu na mimi ndio nimemlipa hapa kwenye contract.
Tupa mikono juu boss, usiniletee hizo hapa. Nimekuja unitumbuize, si ati tutumbuiziane hapa. So nilikuwa natafuta wasanii ambao unajua unaweza mlipia gym aende gym, achape gym kabisa, achape vocals, akule vizuri, mademu akimuona waseme ndio huu ni msanii wetu wa Kenya na tunampenda.
Kweli.
Lakini pia unajua kuna issue, msanii usianze hizo usifuate sana.
By the way, nimeona uko na six packs.
Ako na six pack.
Ala, nimevizia vizia mambo hapa.
We bwana Mulee, hiyo si kazi yako ya kuvizia.
Hapana, vile amezungumza juu ya full package.
Six pack ya wanaume. Hiyo ni kazi ya wanawake tafadhali.
Maana nilikuwa naziangalia hapa.